Jamani, mpaka Whozu mwenyewe amethibitisha ya kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafuatilia couple ya Zuhura na Diamond ni mwenyewe pia ni miongoni mwao. Sasa baada ya kusikia taarifa hii na kinachoendelea kwamba Zuhura anadai talaka yake, aisee, mpaka Whozu mwenyewe ameweza kutoa pole kwa dada Zuchu ya kwamba kinachoendelea sasa hivi, na yeye mwenyewe akiwa kama shuhuda ambaye anayaona mambo mitandaoni na matukio mbalimbali, yani ameamua kumpa pole dada Zuhura, na mpaka inafikia stage Whozu mwenyewe anaamua kutoa pole, itimiza kwamba kinachoendelea sasa hivi. Na hata nimeona mastaa wengi sana reaction zao zimeenda kwa Zuchu na kumwombea ya kwamba huu ni wakati ambao anaopitia utakuwa ni mgumu, lakini always unaambiwa baada ya shida huaga ni faraja na ni furaha inayokuja. Sasa this time Zuchu atapitia mengi ya kumuumiza na anapitia wakati mgumu sana, lakini ninachoamini ya kwamba ipo siku na yeye mwenyewe pia atakuwa kwenye wakati mzuri, na kama ni issue ya kumpata mwanaume ambaye atakuwa ni sahihi, basi ipo siku kama Hamisa Mobetto alimpata Stephane Aziz Ki na alishasemwa nyuma, hiyo ni kawaida. Kama tu Wema Sepetu naye mwenyewe alishasemwa kuhusu swala zima la mimba na hatimaye pia amekuja kuzaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaamini ya kwamba vinatokea kwa wakati ambao utakuwa ni sahihi, na mastaa wengi na hata baadhi ya watu mbalimbali pia hawajapendezewa na hii taarifa ya Zuchu na Diamond kuweza kuachana. Ni taarifa ambayo miongoni na hata asilimia kubwa ya mashabiki pia ukifuatilia comments mbalimbali na wadau mbalimbali, hii taarifa wamechukulia in a negative way, na wengi wao sasa wanamwombea Diamond Platnumz aweze kufilisika na afikie pabaya, ili mradi aje amkumbuke mtoto wa watu na ampate mwanamke ambaye atakuwa na akili tofauti. Kama hivi sasa Aaliyah anaonekana kuwa yeye ndo mwanamke sahihi. Sasa tuone baada ya Diamond kubakia na Aaliyah, je, atafanya nini na watakuwa na future gani? Sisi acha tuwe watazamaji tu.